Wiki ijayo. Gachagua ambaye ameapa kusalia imara ana matumaini ya kushinda kesi yake mahakamani iwapo seneti itaidhinisha kuondolewa kwake. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Oduor sasa anatueleza tena kwa kina.
Jumapili, naibu rais Rigathi Gachagua alikuwa katika ngome yake ya kisiasa ya Mlima Kenya katika kaunti ya Embu, na ni hapo ambapo Gachagua, ambaye anaonekana kusukumwa kwenye kona kisiasa, aligeukia nguvu za Mungu kama mojawapo ya njia zake za kutoka kwa dhiki ya kisiasa inayomkumba kwa sasa.
Yale yote ambayo inaendelea Kenya msijali, si ndio? Si iko Mungu mbinguni? Sisi ni Wakristo na tunamwamini Mwenyezi Mungu, na Mungu atafanya mapenzi yake. Binadamu wanaweza panga mambo mingi, lakini iko Mungu mbinguni.
Wiki ijayo bunge la kitaifa litaendesha kesi yake mbele ya kikao cha bunge la seneti kutaka seneti kuidhinisha uamuzi wake wa kumtimua afisini Gachagua, huku Gachagua akitarajiwa pia kufika mbele ya seneti kutibua kesi dhidi yake ili kuokoa kazi yake.
Irrespective ya ile itatokea, nataka kuuliza amani katika hii Embu, katika Mlima Kenya, katika Kenya nzima. Sisi tuko na nchi hii ya Kenya, hatuna nchi nyingine.
Baadhi ya viongozi kutoka muungano wa upinzani Azimio la Umoja One Kenya wakiongozwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka wamekashifu hatua ya kumbandua Gachagua, wakishikilia kuwa ni njama ya kuwafanya Wakenya kusahau masuala muhimu yanayoiathiri nchi kwa sasa.
This parliament was impeached by Kenyans on the 25th of June. So they lack the moral authority to adjudicate on such heavy matters of national importance. The so-called public participation turned out to be a referendum question on William Ruto himself. Was that ever recorded?
Kalonzo alikuwa amewaagiza viongozi wa Wiper kutounga mkono kutimuliwa kwa Gachagua. Hata hivyo, Gachagua pia amewasilisha kesi mahakamani kupinga kubanduliwa kwake.
And they have faith that our courts of law will protect and uphold our constitution, and most importantly, always protect the will of the people, because the people are supreme.
Kesi ya kutaka kumbandua Gachagua afisini itaanza kusikilizwa mbele ya Seneti Jumatano hii. Vincent Oduor, NTV.